Assalamu alaikum wana To the Moon, karibuni katika tofauti kati ya nabii na mtume. Ni ipi tofauti kati ya nabii na mtume? Katika jambo hili kuna msingi ambao tunaweza kuita ni shibhul musallamat, ni msingi au msimamo ambapo tunauweza kuandika kwa hivi: kullu rasulin nabii. Msingi, sehemu ya kwanza ya msingi, kullu rasulin nabii walaysa kullu nabiyin rasulan, sehemu ya pili ya msingi huo. Kwa hiyo msingi wa kwanza, sehemu ya msingi huu, kullu rasulin nabii, kila mtume ni nabii. Msingi wa kwanza. Msingi wa pili, walaisa, au sehemu ya pili ya msingi, walaisa kullu nabiyin rasulan, na sio kila nabii ni mtume. Kwa maana hiyo, baadhi ya manabii ni mitume, sio kila nabii ni mtume, bali baadhi yao. Haya ni mambo ambayo tunataka kuyabainisha katika sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili katika jambo hili ni pale ambapo kuko against na Qur'an, kuko kinyume na Qur'an. Kuna different kubwa kati ya huu msingi na jambo ambalo limetajwa katika Qur'ani katika kufahamu utume na nabii, utume na unabii. Tukienda moja kwa moja kwenye Qur'an, Haqibatul Mu'min, ambapo tuna Qur'ani ya electronic, the Holy Quran. Tukisachi katika Surat Maryam, rasulan nabiyan, tunapata aya mbili katika Surat Maryam, aya 51 na aya ya 54. Aya ya juu yake hii hapa, wawahabna lahum min rahmatina waja'alna lahum lisana sidqin aliyan. Aya ya 50. Aya 51, wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyan. Aya ya pili, aya ya 51. Mahalu shahidi yetu ni pahala hapa, wa kana rasulan nabiyan, alikuwa ni mtume nabii. Nitakuja kueleza makusudio yangu. Hii ni aya ya 51 katika Surat Maryam. Twende katika aya nyingine ambayo ni aya ya 54.
Aya 52 inasema wanadainahu min janibi turi al-aymani wa qarrabnahu najiyan wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyan wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyan. Aya vile vile imejirudia hapa kipande kama kile kile, wa kana rasulan nabiyan, vile vile wa kana rasulan nabiyan, wa kana rasulan nabiyan. Hivyo ni aya mbili. Msingi wetu wa mazungumzo yetu hapa katika upande huu ni kwamba neno nabii, neno hili ni sifa ya neno hili hapa limekuja, au neno nabii, nabiyan limekuja baada ya neno rasulan, na kwa mtindo huu tunaweza tukasema kwamba ni qaid ihtirazi, vyovyote itakavyokuwa. Qaid ihtirazi inaweza kuwa ni mudhaf, inaweza kuwa ni mudhaf ilayhi au ikawa wasfu, zote ni katika ni quyud ambazo tunasema al-aslu fil quyud an takuna ihtiraziyan, asili katika quyud ni ziwe zinaepusha jambo lingine ambalo lilikuwa limeingia katika mausufu iliyotangulia nyuma au katika mudhafu iliyotangulia nyuma yake, au kwa jambo ambalo lishatanguliwa nyuma linaepusha kwamba isije ikaingia katika ufahamu wa anayesikiliza au anayehutubiwa. Kwa hiyo, kwa maana hiyo hapa rasulan inabidi iwe ni neno pana na nabii inabidi iwe ni neno ambalo ni special, yani ni khas, ni mukhtasun. Kwa rasulan ni inakuwa ni am, ina maana pana, ama nabii ina maana ndogo, ina maana khas. Kwa maana hivyo neno nabiyan linakuwa ni dogo kulilinganisha na neno rasulan. Kwa hiyo linakuwa ni sehemu ndogo sana katika maana pana ya rasul. Kwa maana hiyo hapa inakinzana na ile msingi tuliosema mwanzo kwamba kullu rasulin nabii. Hapa inakwenda kullu nabiyin rasulun, kinyume kabisa, kinyume na ile msingi tulio utanguliza pale mwanzo ambao tuliuita ni shibhul musallamat. Kule ni kullu rasulin nabii, kila mtume ni nabii. Hapa inakuja kullu nabiyin rasulun, kila nabii ni mtume. Inakuwa vice versa kabisa, tofauti. Sasa utaona jambo ambalo limekwenda kinyume na Qur'ani kabisa, ambapo ni kinyume na mambo ambayo yameenea. Lakini tunaweza kusema kwamba huenda maana iliyokusudiwa hapa, kwa sababu tayari hapa Qur'ani iko against na ule msingi, tukasema labda huenda kwa ajili ya kusahihisha ule msingi wa kwamba kullu rasulin nabii, tukitaka kusahihisha ule msingi tutaweza kusema kwamba kinachokusudiwa hapa ni katika msingi wa Qur'an Tunaweza tukakiandika hapa kwamba kullu rasulin nabii, tukaandika bracket kwamba hasab almisdaq, hasab almisdaq, kulingana misdaq, tunaweza tukasema kulingana na idadi, tunaweza tukasema tu kwa kifupi hivyo hasab almisdaq, kwa sababu idadi ya mitume ni ndogo kuliko idadi ya manabii. Ama tukienda tukisema kwamba kwa mfumo wa Qur'ani tukasema kullu nabiyin rasul, hii tutaileta kwamba ni hasab, ni kulingana na hasab almafhum ay almaana, hasab almafhum. Kwa hiyo maana ya neno nabii ni finyu ukilinganisha na maana ya rasul kwa mfumo wa Qur'ani ilivyoliweka, kwa sababu tumesema al-asl fi al-quyud an takuna ihtirazia. Tunaweza kuishia hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.